Ilikuwa na ladha ya maharage. Yaani
Hamna.
We jamaa.
niamini mimi.
Itakuwaje kuku leo iwe na ladha maharage?
We jamaa.
Sasa hiyo ni ufundi wa kupika.
Ubunifu sasa katika kupika.
Ubunifu sasa, ushakula kachumbari ya mio?
Ah, kachumbari ya miwa.
Hiyo na mimi hata kuiona hujawahi. Sasa mimi nitakuelekeza inapopatikana kwa kutulia.
Ya, hivi Vidic, uliamua kuoa au ulijikuta umeoa?
Alijikuta sasa hapo mimi naamini.
No.
Yaani paf tu tayari hivi mke huyo hapa.
Hapo sikuamua.
Ulijikuta.
Ulijikuta?
No, sikujikuta.
Eh.
Hapo nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu.
Okay.
Ah,
Nimejikuta kwamba umri umekwenda.
Mm.
Hapo natakiwa niwe na mke sasa, nimchukue mke.
Kipi kilikupushi sana? Ni kwamba uliona uvivu kufua, uliona uvivu kupika, uliona uvivu kulala mwenyewe?
au uliogopa kulala mwenyewe?
Uliogopa sio kulala peke yako.
No, kulala mwenyewe haiwezi kawa chanzo.
Mm.
Yeah.
Chanzo nilijikuta nina familia.
Mm.
Alafu na familia kubwa na mamangu umri umekwenda.
Mm. Mm.
Inatakiwa apate msaidizi.
Ya kweli.
Alafu hapo nikaamua ndugu yangu,
Inabidi uvute.
Aone mjukuu sasa.
nikaamua kuchukua.
Mm. Mimi sikupingi.
Hilo ndio ilikuwa chanzo hiyo.
Kuna hivi vimisemo ambavyo labda vimeibuka. Kuna kwa mfano niite mbwa, sijui nifanye hivi, yani mimi niite mbwa, si unajua nimekaa pale, si unajua kuna ile kwamba sijui acha misomisondo, we zombie, sijui nini.
Msemo gani hapo? Nimekaa pale. Haujui.
Umeona kumbe unaielewa hiyo. Hebu nichapie vimisemo fulani hivi vya hapa ambavyo kwa upande wa kule pia vinasikika sana. Yaani watu kama wanavitumia wanaondoka navyo tu.
Hapa bado sijasikia msemo
Mm. Ambavyo vimetokea kwa hapa Bongo sasa kibongo bongo.
hapa Bongo.
Mm.
Labda msemo wa Simba Dangote.
Mm. Wezo.
Labda wewe zombie. Haujui. Hapa Simba la Dangote.
Mlipata nafasi ya kukutana na Kicheche, I think.
Yeah.
Kicheche alifanya tour yake, alikuwa upande wa pili.
Ya kijeshi.
Ni vitu gani ambavyo kijana wetu yule kama alituboa hivi?
Alizunguka mpaka
Kauli yake ya Wakongo nyinyi mbwa.
Umeona sasa? Hiyo hapo ndo nilitaka kuja hapo, Tulimchukuliaje yule?
Wakongo.
Kwa sababu unajua ile ni namna yake ya kuchekesha kwamba kuna muda hata yeye mwenyewe aga anajitukana, sijui mimi ni mbwa na vitu kama hizo. Hayo mkuichukua. Kwa nini hamkutaka tukurahisisha mambo tu maisha yengine endelee?
yaani kuona tu basi yaishe yani.
Mm.
Sio hapo ndugu yangu.
Mm.
Hapo kuyachukulia poa yanawezekana na watu wanatofautiana.
Mm. Eh.
Mimi naweza nikachukulia poa ila ndugu yangu hapo atachukulia poa.
Mm. Akamind.
Hiyo inaweza ikawa ni chanzo.
Ndio kilichotokea. Nasikia mlitamani hata kumlima na mawe yani.
Ah, hizo hapo bado hizo.
Mm.
Huo ni uongo.
Hiyo kwamba hamna mawe nataka.
Tulisikia mpaka alifungwa. Huo ni kufungwa? Hamna.
Eh.
Kitu cha kufungwa. Labda kipindi alipokuwa nyumbani Baraka, kitu cha kufungwa ndugu yangu.
Eh.
Alikuwa na security nzuri.
Walinzi alipata wanajeshi.
Hakufungwa.